Ndani ya kipindi hiki cha Jamvini. Aisee, ndugu yangu, hali ni ngumu sana kwa sasa.
Wapi? Kwenye nini?
Kote, hali ya pesa.
Aha, ugumu huu. Kuna msemo mmoja unasema nimebanwa katikati. Yaani katikati nilipobanwa ni katikati ya jiwe na sehemu ngumu.
Hali sasa hivi ni ngumu sana.
Yaani una jiwe alafu una sehemu ngumu.
Miongoni mwa hali kwa ngumu bwana, Tanga, kule Tanga kwenu pia ni jiji.
Tanga jiji ni kwao.
Jiji la Tanga au jijini Tanga bwana. Tumeletewa taarifa moja hapa ya bwana mmoja kupigwa risasi ya tumbo na mlinzi mmoja wa sheli wakati wakidaiana shilingi 1500.
Mlinzi akaona
Na muhusika anasema kwamba alimwambia nikulipe nusu.
750.
Sasa watu wengi pia wakaja kuhoji,
Akakataa 750.
wakuta wanacheka kama mazuri, yaani kwamba 1500 afu anataka ulipe nusu, ni nusu ya shilingi ngapi?
Si 750.
Yaani unalipa 750 au unalipa 1000?
Si ndio?
Unamlipa 1000 na baki 500, au unamlipa 500 na baki 1000.
Au unalipa jero la buku. Lakini nusu ya buku jero mara nyingi ni buku.
Sasa sijajua kwamba alikuwa anataka amlipe 1000 abakishe 500 au imekuwaje?
Pooza buku jero utakumalizia, au pooza jero alafu buku hakika sana nitakupa kuliko jero. Kwa hiyo mimi nipe jero kwanza.
Mkazi wa Handeni mkoani Tanga, Abdalla, mkazi wa mji wa Handeni mkoani Tanga, Abdalla Mtego, miaka yake ni 33. Huyu bwana amenusurika kifo baada ya kupigwa risasi na mlinzi wa kituo cha mafuta cha Mount Meru usiku wa kuamkia leo kituoni hapo. Ameweza kusimulia huyu bwana, anasema jinsi tukio hilo lilivyokuwa limetokea akiwa anaendelea na matibabu akiwa hospitali ya halmashauri ya mji Handeni. Mtego amesema kwamba chanzo ni ubishani wa utani, kwani anadaiwa na muhusika na alitaka kumlipa nusu ya deni alikataa. Wanavyosema walikuwa na mazungumzo ya utani utani, wanadaiana utani. Lakini ndani ya huo utani yule mwenye pesa, yule mlinzi akawa ametoka kwenye upande wa utani. Mimi binafsi nilikuwa nimepata kama maswali kidogo, kumbe wale walinzi wanamiliki pia na silaha pale. Mbona
Wanamiliki silaha za moto ndio.
walinzi wa sheli? Mbona sasa we
Kampuni kubwa ambazo zimechukua tenda za kulinda sheli, walinzi wao wengi walikuwa na silaha za moto. Pale pa moto ujue sheli. Ulinzi wa kirungu pale na kupiga makofi, wewe usiende huko, usiende huko. Utoboi. Kwa hiyo silaha wanakuwa nazo. Kitu ambacho unaweza kufikiri ni kwamba labda mlinzi aliani sana, alikasirika sana
Ngoja kwanza basi tumsikilize kwanza mlengwa.
mpaka kufikia hatua ya
Watu tumsikilize mlengwa afu tuone ilikuwaje.
mzao ulikuwa mkali sana.
Ya nyuma. Nikamwambia leo nimepata 1500, nimekosa elfu ya nyuma. Kwa hiyo nakupa 1000, 1000 utanitafuta, nitakubebea asubuhi, lakini hautakuwa. Unaona zaro zako, naweza nikakupiga bunduki na nikakupeleka kwenye hospitali. Nikamwambia mimi ni maisha sio na kitu, mama, huwezi kufanya hivyo. Kama sogea huko. Wakati
Sikia hapo, umemsikia muhusika ambaye amejeruhiwa akiwa anajaribu kutoa maelezo yake.
Maskhara mengi. Lakini pia mimi kwangu bado naona kuna tamu.
Takulipa 1000, takumalizia 500.
Na kisingizio cha pili tumesikia pia kwamba jamaa mirungi. Sasa hajatuambia kama, hajasema kama mirungi ilikuwa inaliwa wakati wa tukio au ni kawaida yake kula mirungi.
Yani mwamba alikuwa, yani mwamba ni mlevi. Sasa sijiseme si ni ulevi, lakini hakuwa yani amepiga mirungi.
Sawa. Siku ya siku alikuwa amepiga mirungi au hajapiga mirungi?
Yani sasa yeye anachohisi huenda huo siku kwa tayari amelewa, na ndio maana wakashindwa kuelewana.
Kwa mimi nakulipa hii.
Na kulipa 1000 takumalizia 500
Lakini pia hata malipo yenyewe jinsi wanavyosikia ni kwamba walikuwa wanalipana kwa masihara.
kwa
Hata ile kauli ya kusema kwamba nitakupiga risasi nikupeleke hospitali mimi mwenyewe.
Ilitolewa kwa masihara. Sasa katika masihara mzaa mzaa ndio ukatumbuka tena huo sana.
Ikatatuliwa kweli.
Watu wakafyatua risasi. Kwa hiyo
Mzaa kwenye vyombo vya moto.
michezo watu wanayo sana. Na si kwenye kila kitu kwenye maisha. Unaweza kuwa unafanya kitu cha kawaida kwa muda huo. Na ni ada yako kufanya hivyo, lakini si sawa kufanya hivyo kwa muda huo, kwa wakati huo. Kuna taratibu zake. Yaani ni kama vile huwezi kuwa unatumia simu ambayo inaingia maji kwenye mazingira ya maji, wewe unaitoa unataka kutumia. Zile clip tunaziona mtu atupa simu baharini kama ikashika samaki. Akili inakataa tu kawaida. Yaani kuna vitu havitaenda tu. Sasa kila jambo na wakati wake. Unapoona kwamba upo eneo lako la kazi na utani unaongezeka, hebu sema, yaani mtu acheni utani.
Hii hapana.
Hii hapana, kwa sababu ujue si tu mtu anayeshika chombo cha moto, silaha yoyote ile mtu akiwa au kitu chochote ambacho mtu akikiangalia anaweza kutumia kama silaha. Kuna kama kichaa fulani hivi unakuja. Ni kama wale wanaomiliki bunduki private. Wakifika baa piga sana juu, mitaa Sinza Sinza, baa za Sinza. Kuna vifaa zikianzaga hizo stories zinakuwa zinatembea sana. Mtu kaingia baa, kachukua yeye, kapiga risasi juu kisa vile kibunduki. Sasa si ni wenge, si ni kimuhemuhe, si ni mtoto, lakini all in all ni kwamba panapokuwa na silaha aina yoyote, iwe ni ncha kali, isiwe na ncha kali, iwe ya moto, ya baridi, as long as inaweza kawa silaha na ikadhuru, basi na hata mazungumzo yenu yasiende huko. Jaribuni sana kuyalinda mazungumzo, kulinda vinywa. Usije ukasema jambo ambalo mwisho wa siku mtu akawaza mara mbili, akachukua silaha, yakatokea haya. Mzaa mzao tumbosa. Sasa hapo jeshi la polisi lina mandate ya kwenda kumshtaki, labda mjeruhiwa aseme tu bwana, mimi sitaki. Lakini tayari washadhuriana. Hata kama ni undugu ulikuwepo, tayari umesheki. Mbaya zaidi hujui visasi. Wewe unaweza kusema mimi nimemalizana naye, lakini kuna ndugu yake au rafiki yake. Sema wewe ngoja. Unajifanya mjanja, ile risasi imekukosa. Ngoja.
Inakuja nyingine.
Inakuja nyingine. Watarudia mara ya pili utani utani, itafyatuka tena. Kwa sababu utani wenye utani kama hao wameshibana, watarudia tena. Wewe bwege kupiga risasi wewe. Na wewe ni hivyo hivyo.
Nitakupiga tena.
Uniwezi, njoo kupiga tena, mwambie aje na mara tena.
Nakupiga na nakupeleka hospitali mwenyewe.
Uniwezi, uniwezi. Sasa uniwezi utani utani mara ya pili tena. No. Tunaendelea kwenye maziko. Kwa hiyo kuna mazingira unapokuwa na vitu unavyokuwa navyo na vitu unavyofanya.
Nikifika hapo kufikiria kwamba hata kama ndo utani ndo risasi ulenge kwenye tumbo.
Kaa kwenye
Mmoja amepiga kwenye tumbo.
ndo katika utani wenyewe, na usikute hata jamaa limenyanyulia juu. Unajua hii hapa itakupiga, wewe unapiga nani? Kwenye hivyo sasa fya, kwa sababu kuna bunduki nyingine mifumo yake ukishatoa tu nanili safe. Ukishatoa tu ile safety lock yake, safety pin yake. Ukigusa ile trigger, kile kifyatulio, kile kilichokaa kama alama ya mkato, ziko za staili nyingi. Kuna ambazo ni hair trigger, yani wembamba wa nywele, distance ya wembamba wa nywele. Kidole kijagusa, distance ya wembamba wa nywele,
Inatoka.
ngoma inarudi nyuma na click. Yaani inajitanguliza, yani mkuu.
Kama sumaku fulani hivi yani inaenda inagusa.
Mkuu tumalize huyo.
Ina hamu.
Sio mpaka ufike kwenye kile kifyatulio ukae kidogo afu ndo uvute. Yaani chenyewe kimbele mbele.
Ina hamu.
Hicho hair trigger. Mapema tu kinafyatuka. Kwa hiyo kuna nyingine pia ambazo lock zake kidogo ni ngumu. Mpaka uidondoshe ufanyeje mpaka utoe safety. Wengine ukitoa safety pia bado kuna ile trigger kidogo ya delay. Inategemea jinsi ambavyo ilitengenezwa, lakini all in all silaha yoyote ile ya moto si ya kufanya nao maskhara. Inawezekana katika kutaniana safety ilikuwa hakuna, bahati mbaya, yani ndio hiyo bahati mbaya katika zile stories za mtaani wakwambia yani hiyo bunduki ilikuwa sawa kifoni kaishusha chini. Unajua hizo shule bunduki yao kama kulia nyati ile mitumbo minene. Yaani na hata kunusurika tumbo pia hiyo. Yaani kwamba amenusurika, sio fahamu vizuri. Kwa hiyo tusiwe na masihara, ni kama vile pia barabarani muda mwingine watu wanakuwa na masihara fulani hivi na vyombo vya moto. Watu wanakuwa na magari zile sehemu za hatari hatari, afu mtu atakaa beti. Nitapita hapa. Nitawahi.
Kwa hiyo yani ile kifupi sio nzuri.
Si sawa. Yaani kila kitu kina mahala pake. Kitu alama ustaarabu ni kila kitu kiwe sehemu yake inapostahili. Na ustaarabu zaidi ni jambo lifanywe linavyostahili kufanywa kwa utaratibu wake. Sasa haiwezekani wewe Upo Lindo, una bunduki alafu unamnyoshea rafiki kwa kutaliana bukujero. Si mahala pake kufanya vile. Ile ingekuwa ni jambazi au mtu amekuja kumdhuru au watu ambao ilipaswa amfanyie hivyo. Si huyu. Sasa utani huu. Na matokeo yake sasa na sometimes hata kwenye video vya bodaboda unakuta mtu anaiwasha pikipiki anataka apige ringi, achore ringi na shilingi ndani moja mweza kacho kufungua acha watoto wako.
Unakuja kuleta shughuli nyingine.
Yaani kuna vitu tunavifanya ndio sawa, unaweza, haimaanishi sasa ndo hasa mizaa ile matokeo yake ndo wanasema ile kosa kidogo tu.
Vya mzaa.
Story kija kuhadithiwa, yaani pale jamaa alikuwa anapita sema alisita tu, sasa hiyo alisita tu hiyo. Usio upande wa pili wa hiyo alisita. Yaani upande wa alipita sala au alifanya sala, umakini sana. Na ndio maana hata wanaomiliki silaha majumbani wanaambiwa namna ya kuzihifadhi, usiweke tu kiholela. Ndio sababu tunasumbuliwa bunduki ya baba mtu kaja nayo. Imefyatuka tunatafutana, baba anaenda jela, mtoto limekaa mtaani, familia imeshaharibika tena, nyumba za urithi hakuna hata moja, majanga tu. Kwa hiyo kuna namna hivi vitu hata jinsi ya kuvitunza. Na michezo unachezaje na visu, yaani mtu kabisa bila kisu hivi. Ovyo ovyo tu, hoves tu, hata vieleweki. Sasa hii ile mbaya sana. Na sidhani kama kuna haja ya kusema sio serikali, sio mashirika, wadau wajitokeze, tupeane elimu. Sidhani kama kuna mtu anahitaji elimu kuhusu kufa. Sichiza anavuka barabara ya Gongo. Kashaelekezwa hizo kuvuka barabara nani akasema tu. Yeye anajua pale kijichanganya. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kuambiana kwamba basi serikali na washikadau watoe elimu ya matumizi sahihi ya silaha na michezo ya kutaniana.
Anakula chuma.
Hapana bwana. Kila utani, na ndio maana hata kwenye dini pia Mtume amekataza sana kuhusu utani. Utani huo wa kweli. Utani wenye ukweli ndani yake. Yaani si utani wa kuzusha, utani wa kuzusha masuala kama ndio watu washikana hasira. Mtu anaambiwa bicho sio kama nini. Wakati si ukweli yeye. Ile ukirudi kule kwa Abu Huraira, baba wa paka, kwa fuga paka kweli. Kwa hiyo sasa hivi vitu tunapokuwa vijana tumekaa sehemu moja. Ni kukumbushana na kuwa makini, tuache masuala hayo. Kidogo tu mtu anaweza karibiwa siku au hata maisha yako. Kwa sababu tu na vijana walifaka na munkar, ule ubishi nadhani kuna mitano usikiaga. Nakwambia kutoka nje wanabishana kama kijiko kikaa kwenye moto.